Kwa jina anafahamika Amos Mwamakula. Nachezea uzani unaitwa welterweight 66.7 66.6. Ndo uzito wenye competition kubwa duniani ambao wanachezea kina Manny Pacquiao, kina Floyd Mayweather. Mimi ni mwanamichezo wa pili, yani kuachana na Mbwana Samatta, na mimi pia ni bondia ambaye ana mkataba nchini Uingereza, lakini watu wengi hawana taarifa. Nashukuru Bona TV mmeweza kunitembelea, mmekuja kufuatilia kiundani kabisa habari zangu na maandalizi yangu. Mimi niko vizuri kama mazingira yangu mnavyoyaona. Gym yangu ndio hiyo Van Damme Gym, Kinondoni Mkwajuni. Ukiulizia Van Damme Gym popote Tanzania hii, Dar es Salaam, ni gym ambayo imesajiliwa, ina license official kabisa. Kwa hiyo tunafanya mazoezi hapa, usiangalie mazingira loko loko, sisi sio vibaka. Kuna watu wengi wapo kama huyu ndugu yangu hapa Mayweather Chips, huyu yupo kaja hapa ana train hapa. Wako watu wengi wakina Kaka Jeje, akina Amadi Dodi na baadhi ya mastar star wanakuja wengi kwa ajili ya kutrain, kutengeneza miili, sex body, miili yao ya kuuzauzia sura kwa ajili ya mitandaoni humo na kwa ajili ya ma Instagram na ma Facebook kujiweka fiti pia. Nimepoteza mapambano 9, nimedraw mapambano mawili, jumla ni mapambano 16, 9, mawili draw. Ni kama mapambano 27 nadhani. Umri nimeanza muda mrefu, nimeanza ngumi za ridhaa. Kuna ngumi zinaitwa za ridhaa, unavaa head gears. Hadi national team nilichezea zile. Zile nilicheza miaka 5. Nilicheza mabondia wengi amateur ya. Nilicheza mimi national team, nilichezea JKT. JKT nimeingia mimi na miaka 16, nikacheza hadi 17, nikashindwa kuajiriwa kwa sababu umri wangu ulikuwa mdogo, namba 1, namba 2, mimi mwenyewe nilikuwa sina interest tu ya kuingia jeshini. Nimecheza mabondia wengi, Mohamed Matumla nimembonda, huyu bingwa Ibrahim Class huyu ambaye mnamjua nyinyi nimembonda. Japo tukaja tukacheza kwenye ngumi za kulipwa, akacheza akashinda kwa point, sio mbaya, lakini nimewabonda mabondia wengi tu.
Tumeona wewe umepataje hii nafasi ya kwenda kupata mapambano Uingereza, na kipi kinachowashinda mabondia wengine kupata michongo kama hii ya kupata mapambano nje ya nchi?
Kwanza nasema namshukuru Mungu aliye juu. Duniani asikudanganye mtu ndugu yangu. Duniani omba bahati. Yaani usikae ukaenda usikaomba sijui akili, umaarufu sijui nini. Duniani omba bahati. Kuna watu wanaenda Ulaya wanashinda, mnaona kwenye mitandao, lakini hawana bahati ya kufanya nini, kukubalika. Mimi nimecheza pambano Uingereza, nimemaliza. Umenielewa, nikatoa suluhu, nikapewa mkataba hapo hapo nilivyoshuka chini. Mkataba miaka 3. Nashukuru tena support nilipewa na waziri. Waziri mimi ndo kanilipia hela ya visa.
Waziri?
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, yes. Ndio visa kanilipia na kuna baadhi ya vitu kanisupport vingi, kwa hiyo nikapata nguvu kwa kweli. Na huwa ananipigia usiku hadi usiku, sometimes saa 8, saa 6 usiku kabisa simu inaingia. Mzee vipi, unaendeleaje? Nafanya mazoezi vizuri mzee, shikamoo, nashukuru. Na ndio maana Mungu kambariki katika mawaziri wote, huyu ndo waziri wa kwanza tokea Tanzania ianze, mabondia wanaenda kushinda mikanda mingi nje ya nchi, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Na pia Rais John Pombe Magufuli ndio rais wa kwanza toka ingie madarakani, boxing inaleta mikanda mingi kuliko miaka yote duniani. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wa awamu hii. Naomba moto uendelee ule ule, boxing kazi kama hivi inavyoeleweka. Mpaka nyinyi mnakuja kutembelea mshaona kwamba boxing ishakuwa kazi. Sasa hivi tunaona maslahi katika michezo ipo, watu wana invest katika michezo. Mdogo wangu juzi kacheza kashinda Uingereza, Tanzania kacheza, kapigana akapata milioni 100. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa inaeleweka milioni 100 zilikuwa wanazishika wasanii wa Bongo Flava tu, lakini sasa hivi mpaka kwenye boxing mipunga ipo. Kwa hiyo na mimi naomba tu, na mimi na focus sana, najua ili pambano. Najua nitakuja na ushindi wa kishindo. Mimi niko vizuri. Ni katika mabondia wana rekodi ya kushinda mapambano nje ya nchi. Mimi mmoja wapo. 2003 nishapigana na Brazil huko, nishabonda sana watu. Yapo mapambano YouTube, ukitembelea andika jina Amos Mwamakula VC Anderson utaona. Mafanikio na mafanikio mengi, bado naendelea kupiga hatua. Kwanza kujulikana, kwanza hatua. Ukiona hadi unasimama stand unapanda daladala bure, hatua hiyo. Umeelewa? Ukiona unasimama stand kwenye daladala, konda daladala na kuita na kupandisha daladala bure, na ukishuka na kugaia shilingi 2000. Ujue hiyo hatua namba 1. Kuhusiana na masuala ya wazazi hilo, unajua si Afrika bado, hizi ni nchi za mwisho katika maendeleo. Bado boxing wanaleka vibaka, rekodi, watu wanashindwa CV zao mbovu. Watu kata kina Tyson nani wote wanaenda jela, kina Mayweather jela wote. Maboksa kwa sababu ni watu wa hali ya chini, alafu pia huu mchezo wenyewe unaona kabisa kama mchezo ambao Watu wengi hawana discipline nao, hawauheshimu mchezo. Lakini boxing ni kazi. Unaona kama Floyd Mayweather ndio mwanamichezo analipwa pesa nyingi. Kwa sasa unashangaa hiyo pesa analipwa vipi kutokana na brand yake alivyoitengeneza. Sisi Tanzania sasa hivi ndio tunaamka.
Kuna tetesi mjini zinatembea hapa kwamba Bwana Amos uliwahi kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana wewe na Francis Cheka, mshikaji wako wa kwenye ndondi na pia ni rafiki yako karibu ukifika Morogoro. Hili liko vipi? Hebu tutoe wasiwasi wa Tanzania wajue na wanaokusupport wajue kwamba kweli uliingia kwenye mgogoro wa kudhulumiwa fedha na Francis Cheka.
Alikuwa mambo tu ya mambo ya conflict of interest tu. Unajua binadamu tumetofautiana. Kuna mtu hataki umzidi. Umenielewa? Kuna mtu duniani hataki kumzidi. Tanzania nzima mimi ni bondia, alafu pia mimi ni matchmaker. Natafutia mabondia mapambano Ulaya. Mimi mwenyewe najitafutia, mimi ndio maana Mtanzania wa kwanza kupata mkataba Uingereza. Umenielewa mzee? Kwa hiyo sio kitu rahisi na connection kiasi gani. Kwa hiyo nilimtafutia ndugu yangu pambano, ilikuwa mwaka 2017, nilimtafutia pambano China. Basi baada anaongea na mapromota na nini mwenyewe, nikamwambia bwana hela hii, mimi yangu hela madafu tu. Utaniletea dola 500 ndugu yangu, dola 500 sio kitu. Pambano kwa kama dola 7,000 hivi. Bwana hii 7,000, 500, 500 yangu utaniletea. Basi ndugu yangu akiangalia, ndugu yangu mtoto mdogo napigana mimi nimletee mimi hela jirasi. Umeelewa binadamu. Sasa yeye mwenyewe ukiangalia sijui da shule aliishia darasa la ngapi ndugu yangu. Sitaki kuongelea sana kwa sababu ni mambo yaliyopita. Na kweli alinidhulumu. Basi nilisononeka sana mwenyewe, yani nika give up kiasi fulani hivi. Ndo ile akaja akacheza na bondia Dula Mbabe akabondwa, ndo nikampigia simu nikamwambia bwana umebondwa hiyo dhana yangu. Ndo ilikuwa mambo kama hayo tu. Nimtafutie pambano China. Ile pambano lilienda likavunjika na mimi ndo nilivunja ile pambano. Kwa sababu alikuwa zumuni lake kiukweli kwa aenda kapigane kama kaliuze. Kwa sababu mkataba mimi nilimwandikia bondia mwingine, yeye naona bondia mwingine kaandikwa anaenda kucheza naye, nikaona hapa kuna kitu. Nikachekecha mzee, nilitoa hadi kwenye magazeti na magazeti ya serikali kabisa. Kuna pambano alipigana Thailand 2012, mwaka 2012. Nipigana na bondia mmoja anaitwa Chonglang. Huyu jamaa ni mwanajeshi wa Thailand huyu. Alikuwa na mapambano 61, akapigwa mapambano 4 tu. Alishacheza na bondia aitwa Lomachenko kamaliza. Ile pambano imepigana raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Da. Ilifika nne upepo umekata kwa sababu nilitamaza hela. Nilichezea uzito wa featherweight, no super feather ni kilo 59, wakati mimi nilikuwa na kilo 61. Kwa hiyo nikakata kilo, nikaenda kupigana kwenye kilo za yule jamaa za kwake. Kwa hiyo kwenda kufuata mtu kwenye kilo zake zinakukost. Bwana nilipigana ile pambano, nilipigwa kwa pointi lakini nilibondwa sana mzee. Yaani ile pambano nikikumbuka, da! Lile nikiangalia YouTube mwenyewe na nilikutana na mwanaume ndo lile tu. Lakini haya mengine ya kawaida ya lasha lasha.
Watanzania wanataka kujua ni bondia gani unayemwadmire, ni bondia gani ambaye unasema huyu alikuwa sababu mimi ni kupigana, au huyu amekuwa sehemu ya mimi kujifunza kupigana kwa mtindo wake, iwe duniani iwe popote pale. Ni bondia gani ambaye kwako anakuvutia sana?
Bondia wanavutia duniani bwana, mimi mabondia wako wawili na ambao nawakubali, ambao washae kupigana. Kuna bondia aitwa Juan Manuel Marquez. Huyu jamaa nimezaliwa naye tarehe 1 mwezi 1 tarehe 23 mwezi wa 8 huyu. Kama Kobe Bryant naye nimezaliwa naye tarehe 23 mwezi wa 8. Kwa hiyo jamani bondia mbishi ambaye kishampiga Manny Pacquiao kwa knockout, kisha draw na Manny Pacquiao, kisha poteza Manny Pacquiao, kapigana Manny Pacquiao mara 4. Marquez ni bondia mvumilivu sana, anaweza akadondoka chini mara 3, akanyanyuka akaendelea, akaja akashinda yeye. Na mwingine nampenda Floyd Mayweather kwa sababu entertainer. Mayweather akafanya boxing kuonekana kama ni biashara, tofauti na wakina Mike Tyson, anapiga hela, anafulia, anafanya nini, lakini yule anaonyesha jinsi gani anavyotumia pesa zake. Japokuwa na ushetani ushetani unaonekana mambo mengine, ana treki treki na mademu kwenye mitandao, ndio vijana. Lakini yule ni mtu ambaye kafumbua macho kuonyesha kwamba boxing kazi na ndio matunda ya boxing.
Tarehe 11 mwezi wa 4 una pambano nchini Uingereza. Nafikiri jambo la msingi, na hivi karibuni ulionekana ukiwa nchini Uingereza, ina maana bila shaka ulikwenda kufuatilia pambano hilo au ilikuwaje?
Nimeenda kufuatilia mapambano ya mabondia wengine wa Tanzania. Kuna promotion moja ipo ndo nimeingia nao mkataba pale. Nitakuwa napeleka maboksa England na mimi mwenyewe pia baba lao ndo naanza, kwa sababu Kuachana mambo yote, mimi katika boxing miaka 16 sasa hivi. Kwa hiyo nikiangalia umri sasa hivi na miaka 30, nimebakiza muda mfupi sana wa kupigana. Wenye tamaa watapigana hadi miaka 40, lakini mimi kiafya napiga miaka 35 tu. Kwa hiyo Rais John Pombe Magufuli akiingia awamu yake hiyo, akimaliza na mimi mwenyewe nakuwa nimesha staafu boxing. Kwa hiyo hichi ni kipindi changu cha utafutaji ndani ya miaka 5. Taangalia jinsi ya uwekezaji, kunyanyua vijana vipaji, kuwafungua gym za boxing, kwa sababu Tanzania hapa Dakar hatuna gym ya boxing kubwa. Umeona gym kama hii ya kwangu hatuna ring hapa. Kwa hiyo nikitaka sparring hapa napata tabu sana. Mazingira unayoona, kwa hiyo mpaka nitembee tembee, lakini kuna gym nyingine zina ring. Kwa hiyo Tanzania yenyewe tunahitaji tuwe na gym ambazo zina ring na vitu vingine.
Shida ya mchezo wa ndondi Tanzania, tunaona kwenye soka watu wanajaa viwanjani, makampuni yanawekeza, serikali inaweka nguvu kubwa, ingawa hata kwenye ndondi serikali imeingia kwa kiasi kikubwa, lakini changamoto kubwa kwenye mchezo wa ndondi kwa nchi yetu ya Tanzania.
Kabla hujaangalia tatizo, angalia kwanza wewe binafsi. Mabondia wenyewe kwanza hawajipendi. Wanachafua rekodi ya CV ya mchezo hii, umeelewa? Mabondia wengi naeleweka, mabondia wanakuta vibaka, bondia wanakaba. Akitokea ndio huyu mmoja mmoja kama Mwamakula, mara Mwakinyo, mara sijui Cheka, sijui mara nane, umeelewa? Kujitambua kitu namba moja, asikudanganye mtu. Huu mziki wenyewe umetokea watu wamejitambua, wamekuwa na discipline, personality. Umenielewa? Kwa hiyo the way unavyoupenda mchezo lazima sponsor atokee. Kila mtu anaangalia huyu nikiinvest kwake, akiangalia discipline yako yenyewe ni mbovu. Hatukatai, dunia nzima mabondia wote discipline zao za kawaida, lakini umeelewa, ikiwa chafu sana inakuwa vibaya. Kuna mabondia umesikia, kuna bondia alikufa akapigwa visu kafa. Bondia mkubwa anapigana na Tanzania hapa anapata milioni 16, milioni 20 kipindi hicho. Lakini leo bondia unakuta anaenda na mkaba mtu. Sasa discipline hakuna. Hiyo namba 1. Namba 2, washauri pia hawana watu. Umeendelea. Kwa hiyo mtu anakuja na invest kwako, anajua wewe atapata kitu fulani. Kwa hata mdhamini wenyewe kutoa udhamini kwako anaogopa, umeelewa? Hatukatai, kuna makampuni kibao yapo. Umeelewa? Makampuni kibao yapo wanaogopa kuinvest kwa sababu watu wenyewe kujitambua. Kuna mtu unamkutana na jina kubwa lakini ukimwangalia personality yake mbovu. Umeelewa? Yaani unajua shabiki ni kama mwanamke. Umeelewa? Lazima kuangalie kwanza ukoje. Umeelewa? Una tisha, una suti. Umeelewa? Una kitambi. Umenisoma? Kuna vitu fulani hivi lazima uwe navyo mtu ndo aweze kuwekeza kwa, lakini wewe mwenyewe hujitambui. Kwa hiyo sponsor kutokea na kudhamini shida. Kwa hiyo tuanze kwanza sisi mabondia tujitambue. Sijui yani tungekuwa tunaweza kupata, nitawashauri kwenye commission ya ngumi siku moja ili tukue tena semina zetu kwa mwezi mara moja tu za kufundisha mabondia jinsi gani ya kujitambua. Unakuta mtu ana jina kubwa lakini
Malizia kabisa, tunapambana tarehe 11 mwezi wa 4. Nafikiri ndio safari yetu ya kuja kufika hapa kwa sababu hiyo, kwa tujue maandalizi unayofanya. E bwana, umesema mabondia wanatakiwa kujitambua, au sio? Nikikutazama umesema una umri wa miaka 30. Unaelewa? Na nikikutazama wewe kwa haraka haraka mtu anaweza kujua sio bondia, unajua. Unaonekana uko safi, na tumezoea zamani mabondia zamani sura ngumu, yani majeraha hapa na pale. Vipi maisha yako ya familia, una ndoa?
kufanya nini?
Umeoa?
Ah, mimi bwana sijaoa ndugu yangu wala sina mtoto.
Hujaoa wala una mtoto. Sasa unapambania maisha kwa ili iweje, yani kama una familia au ndoto yako ni nini, malengo yako ni yapi?
Kuna swala la kujipanga. Kila mtu binadamu kuna vitu anaviamini. Mimi hapa naamini, wewe unaweza ukawa unaamini kitu chako. Kama Wakristo wengi tunaamini kwamba ipo siku ya mwisho, tunaamini Yesu atarudi. Umeshaelewa? Tunaamini kuna maisha baada ya kifo. Dini zote tunaamini kuna maisha baada ya kifo. Na mimi pia katika mapenzi naamini kwamba katika mapenzi sawa, mpaka uwe na pesa kidogo ya kutosha ndo uweze kuanzisha mahusiano. Mimi bwana naogopa kuibiwa bwana.
Wewe uibiwe nzio?
Ah, hapana, wala sisubutu.
Au una rafiki wa kike kama mchumba hivi au inakuwa?
Ah, tukatae vijana sisi, maeneo kuna demu kweli ana show love. Unavunja amri ya sita baadaye unaungama, hatukatai. Kweli umri unaenda miaka 30, lakini ndio niko kwenye harakati za kujipanga, lakini kibunda kwanza nisikudanganya. Alafu pia michezo, unajua mimi nimeanza umri miaka mtoto mdogo sana, miaka 16 napigana. Kwa hiyo miaka 16 ndo machua ndo bale. Umenielewa mzee baba?
Bale ile inaanza mimi nafanya mazoezi. Kwa hiyo ukifanya mazoezi magumu kama hivi, huwezi kufikiria kitu chochote. Labda mpaka ukaenda ukaangalia movie, ukaangalia sijui picha picha za ajabu ajabu, matamthilia haya, ndio unapata mzuka msisimko. Lakini bila hivyo unadindisha mzee, miezi 9 unaona imekata. Sio masiala, mwaka. Umenisoma mzee baba, sitaki kuzungumzia sana hilo, lakini mimi ni mmoja wapo kuvunja mwaka tu hivi bila kuvunja mlia sita. Nishawahi mara nyingi tu. Umeelewa mzee baba?
Mara nyingi tu bwana. Swali langu la mwisho kabisa kabla tujafunga kambi. Mara pap JPM huyu hapa. Tarehe 11 mwezi wa 4 una pambano. JPM huyu hapa, maana JPM ndo wa Tanzania yote milioni 50 nyuma yake. Utamwambia nini mzee kuelekea pambano lako tarehe 11 mwezi wa 4 nchini Uingereza?
Ah bwana, mimi mzee baba namkubali, ndio maana promotion yangu nimeita boxing kazi kazi. Sababu kazi kazi ni kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi. Umeelewa? Kwa hiyo kampeni ni kauli mbiu yenyewe ile kazi hapa kazi tu, ndio maana boxing kazi tu. Umeelewa? Ile slogan mwenyewe nilikubali ya mzee baba, ndio maana nikaanzisha promotion yangu yenye jina hilo number 1. Number 2, mimi naamini kwamba nambonda mtu. Iwe kakau, yani hii tape hii wenyewe mnatia ma YouTube huko mnaenda kusubscribe watu. Hii kumbukumbu bwana TV yenu ibona. Umeelewa? Mimi naenda kumbonda mtu. Umeelewa? Mimi naenda kumbonda mtu.
KO ama raundi ya ngapi?
Ugenini lazima umbonde mtu alale. Umeelewa? Ukimaliza maliza hivi ugenini huwa na wenzetu wazalendo, sisi tunafundishwa uzalendo sasa hivi. Wenzetu wazalendo toka kipindi hicho. Umpige mtu amalize. Anapewa kwao, unabonda mtu chali bana. Knockout ndo ushindi halali.
Mimi nakuahidi baada ya tarehe 12 tutakuwa tuko hapa. Au siku ya kwanza unaingia Bongo hii tutakuwa pale kwenye uwanja mpya wa ndege tukikusubiri, na jambo la kwanza tutakuuliza kwamba bwana hongera umembonda mtu. Naamini sentence itakuwa hiyo, au sio?
Sawa kabisa.
Nini cha mwisho kuaga watu wako wanaokufuatilia, mashabiki wako kuhusu maisha yako, na wewe ni bwana Ndondi, tarehe 11 mwezi wa 4 unapambana, unawaambia nini mashabiki wako?
Watanzania wengi wajua kwamba Tanzania mchezo wa kwanza unaletea heshima ni boxing. Japokuwa mnapenda mipira tukatai. Umeelewa? Afrikoni watu mnabondwa, hamjawahi kushiriki sijui miaka 20 na ngapi, mmeshiriki juzi hapa. Mimi naenda kupa hadi leo Bona TV mnachukua clip naenda kumbonda England, Uingereza naenda kumbonda mtu. Uingereza ni taifa kubwa, koloni letu imetawala mataifa kibao duniani. Na mimi ndo Mtanzania wa kwanza nimekula mkataba wa miaka 3. Sawa, kuna Mbwana Samatta, kuna Amos Mwamakula. Lakini ma TV nyingine ukiwaita mpaka uwape hela ndo wanakuja kufanya interview na wewe. Umeelewa? Alafu nashukuru kama nyinyi Bona TV mmesikia habari zangu, mmefuatilia CV yangu deep, mmeweza kuja wenyewe. Kwa hiyo ni ushirikiano tosha. Mungu awabariki na nyinyi na kazi zenu za mikono. Kwa hiyo dua, kitu kikubwa ni dua. Ya, tuombeane heri tu, lakini nataka nifanye kitu, nataka nitikise jiji. Kwa sababu sisi mabondia si watu wa kiki, tumtafute demu wa Bongo Movie, sijui Bongo Flava utembee naye ndo uwe na kiki. Sisi mpaka umbonde mtu chali ndo kiki zetu mabondia. Kwa hiyo mimi naahidi ushindi wa kishindo tu.